Kila siku nakwambia twende tukapime tujue afya ya mtoto, tufungue na kadi. Nakuomba basi leo twende tukajue afya ya mtoto na tufungue na kadi ya kliniki.
Mke wangu, kwani huko hospitali ukienda, ukifika pale, au madaktari wanataka nini ambacho lazima mimi niende?
Wanachotaka wewe uende pale uandikishe ili wapate uhakika wa baba wa mtoto.
Sasa mke wangu, kwani kuandikisha jina langu si unalijua? Waambie waandike jina langu fulani bin fulani fulani bin fulani.
Ndio maana nikakwambia mwanzo, wanataka wewe uandikishe pale jina kusema mimi ndiye baba mhusika wa hii mimba, ili hata mtoto akikua kadi kabisa inakuwa inachata ya kwako ulioiandika wewe, sio mimi ndio baba wa huyu mtoto. Sasa mume wangu wewe, kila siku nikisema ndio yale yale unayarudia.
Basi mke wangu, sawa, mimi nimekuelewa. Twende, hicho unachotaka ukifanya, twende tukakifanye, maana kila siku umezidi tu kuning'ang'ania, twende twende. Ah, twende soko hospitali tukaandikishe basi.
Dokta.
Abe, karibuni sana.
Asante, habari za hapa?
Ah, habari za hapa ni nzuri, sijui nyewe huko kutoka.
Nzuri pia.
Ehe, karibuni sana.
Asante.
Nawasikiliza.
Sasa huyu ndio mume wangu yule ambaye nilikwambia mwenye hii mimba yake.
Ndio huyu.
Eh, ndio.
Yuko vizuri kwa kweli.
Nimekuja naye ili tucheki mimba, tupime mimba.
Sawa sawa. Sasa kwanza nikupe hongera.
Asante.
Hongera sana. Bwana mkubwa, hongera sana.
Asante sana.
Asante. Sasa kufanya jambo la kupima ni jambo bora sana, na ni kauli mbiu ya taasisi ya afya kuhakikisha ukuaji wa mtoto unakuwa salama, lakini kuboresha mahusiano mazuri kati yako wewe na baba pamoja na mtoto. Sasa katika vipimo hivi ambavyo tunatakiwa kufanya, lazima tuanze kwa kupima ukimwi.
Goodbye. I going.